Si ndio? Mkaniambia hii barabara ya kutoka pale kwa airstrip kuja hapa Shinyalu kwenda Chepsonoi niweke lami, si ndio? Si ndio? Si muliniambieko? Bas, sasa leo niko na maneno sawa sawa. Huyu mtu wenu anaitwa Fred Kana, amenisumbua sana. Huyu mtu amenihangaisha bwana. Mara anakuja kwangu ananiambia, unakumbuka ile barabara ya airstrip kwenda Shinyalu? Namwambia nakumbuka. Anaenda, kabla hajafika kwa gate anapiga simu. Nikikaakaa kidogo ametuma message. Nikikaakaa kidogo tena ako kwa gate. Na kitu anataka ni hii barabara. Sasa mimi nimekuja kuwatangazia, nimepata pesa ya kutengeneza hii barabara yenu sasa hii. Sawa? Na ndani ya mwezi moja tutatangaza kandarasi. Na mimi nitarudi hapa kabla ya mwisho wa mwezi wa tatu nikuje nianzishe ujenzi wa hii barabara. Tunaelewana watu wa Shinyalu? Tunaelewana? Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba nisuluhishe maneno ya Mumias, kwa sababu hiyo Mumias imetusumbua sana. Sasa mimi nimekuja jana na ile matatizo ya Mumias nimetatua. Sasa wakulima wanalipwa every week, wafanyikazi wanalipwa every month. Na sasa nimekuja pale kusema bonus ilipwe every year. Watu wa Shinyalu tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Sawa sawa. Ya nne, mimi nilikubaliana na nyinyi lazima watoto wetu wasome na tupange ajira ya hawa vijana. Najua karibu inanyesha, lakini hii mvua sijui tutafanyaje sasa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ile watu ya kusimamisha mvua wako wapi? Wako wapi? Nilikuwa nasikia ati yuko huku watu ya kusimamisha mvua. Where are they? Ati? Kuna mtu hapa anasema atasimamisha stima, mtu ya kutoka Wangaland huko. So, watu ya Mumias, watu ya hapa Shinyalu. Sawa sawa. So, hiyo kazi ingine yote ya stima, maneno ya barabara, mimi niliwaambia ya kwamba maneno ya CBC mimi nitatatua na watoto wetu watasoma sawa sawa. Kufikia sasa mimi nimeajiri walimu 76,000 wapya, ndio watoto wetu wakienda shuleni wakutane na masomo, watoto wetu wasihangaike shuleni. Tumeelewana watu wa Shinyalu? Waulile. Tumeelewana? Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba maneno ya kilimo nitaweka usimamizi wa sawa sawa. Ile mbolea ilikuwa inawasumbua ati shilingi 7,000, sasa tumeteremsha bei, iko hapa shilingi 2,500. Na asanteni sana, mnazalisha chakula, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mbolea sasa imefika hapa Kakamega. Mimi nataka nimwambie Fernandes, si ndio? Si nyinyi ni wakulima? Hiyo mbolea iko huko cereals huko Kakamega. Bwana Fernandes, ufanye kazi na mimi tulete hiyo mbolea ifike hapa. Ama si mbolea ifike hapa Shinyalu? Ama mnasemaje? Ifike hapa Shinyalu? Sasa wewe Fernandes na mimi lazima tufikishe mambo ya mbolea ifike hapa, hawa wangwana wakulima wasonge naye mbele. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii mimi niliamua, si ndio?
Nikasema ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na kugawanana hatutaki katika Kenya yetu. Na ndio sababu hiyo nikatengeneza serikali ya umoja ya Wakenya, serikali inaitwa broad based, ambayo imeleta Wakenya wote pamoja. Si sasa huyu gavana wenu wa zamani Bwana Oparanya ni waziri katika serikali ya Kenya. Mi nauliza nyinyi watu wa huyu muungwana huyu Oparanya anatosha ama hatoshi? Si tutembee pamoja na yeye? Mimi nimeketi chini na viongozi wa ODM na wale wengine wote, na tumesema hatutaki Kenya ya watu kugawana. Tuungane, tufanye kazi pamoja ili tuweze kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya. Tuzalishe chakula, tuondoe umaskini, tupange ajira ya hawa vijana, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu na tuhakikishe kwamba kuna matibabu katika hospitali, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Shinyalu, jameni, mimi nawaomba, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanakubali tuungane nione jameni. Very good. Tuungane namna hiyo. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo mimi bado niko area hii yenu. Kesho mimi naenda hapa Khwisero kwenda kupanga kazi ya matibabu ya watu. Mimi nawauliza nyinyi wangwana wa hapa Shinyalu, si tulifanya mkutano hapa? Nikawaambia nitatengeneza bima mpya ambayo haibagui mtu mwenye hana kazi na yule ako na kazi, mtu mwenye ako na uwezo na yule hana uwezo. Wote wataenda hospitalini, watatibiwa, wataenda nyumbani, na serikali ya Kenya itasimamia mambo ya malipo kupitia kwa bima ya afya. Nyinyi watu wa Shinyalu tunaelewana? Sasa ile kazi imebaki wewe mtu ya Shinyalu ni wewe kujisajili, kujiandikisha. Mumejiandikisha kwa SHA ama bado mnangojea? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha, nione kwa mkono. Haya, tuendelee. Wewe ambaye bado hujajiandikisha unangoja nani? Unangoja nani wewe? Eh? Ati mwingine hapa ananiambia ati hana pesa. Nani alikuambia kujiandikisha inahitaji pesa? Kujiandikisha ni bure. Tumeelewana jameni? Shinyalu tumeelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Basi wacha nichukue nafasi hii. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii. Hapa niko na viongozi wengi, si ndio? Kabla sijapatia Fred ambaye ni mtu ya kijiji hapa. Mnajua Deputy President wa Kenya? Huyu muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki.